Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluhu khataman nabiyyin. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirin. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, enyi waja wa Allah, hatuna budi kupeleka wingi wa shukrani kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Papo hapo ni kuzidi kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biidhnillahi tabaraka wa taala, tumejikuta bado tunaendelea na darsa yetu ya Quran tafsiri. Wala haula wala quwwata illa billah. Na katika darsa yetu hii ya tafsiri ya Quran al-Karim, kipengele tulichosimamia ni aya nambari 5 ya Suratul Fajr. Kauli yake Allah tabaraka wa taala aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, hal fi dhalika qasamu lidhi hijr, je, haijawa mazingatio ya viapo hivi ambavyo Allah amevihusisha na mienendo ya sayari, jua, mwezi, nyota, ambapo katika mienendo ya sayari hizo zinapatikana athar, kule kudhihiri kwa usiku na mapambazuko ya alfajiri, zote ni athari zinazotokana na mienendo ya sayari, sayari ambazo ameziumba yeye Allah tabaraka wa taala. Je, haijawa mazingatio Allah anapoziapia hizo sayari na mienendo yake lidhi hijr, kwa watu wenye akili? Kuna mambo ambayo yametuchukua. La kwanza kabisa ni kwamba kama unavyoziona sayari zinavyozunguka na kupita katika vituo, hakadha maisha ya mwanadamu yako hivyo hivyo, kwa sababu Allah ameziumba sayari hizo kwa ajili ya mwanadamu. Hakuziumba sayari hizo bure bure. Ma khalaqta hadha batila, hajaviumba hivyo vitu bure bure. Subhanaka, ametakasika Allah. Faqina adhaban nar, basi tukinge na adhabu ya moto. Na unapoifikiria adhabu ya moto, maana yake unaifikiria siku ya akhera. Hapo ndipo inapopatikana ile khubra, tazamo wa mbali. Ukitaka kujua kwamba kweli hizi sayari hizi Allah ameziumba kwa sababu ya maisha ya mwanadamu, Ndio makusudio, na kwamba vituo ambavyo sayari hizi vinapita na mwanadamu anapita katika vituo kama hivyo. Ni kwamba hichi kisa cha Nabii Yusuf tunachokwenda nacho, mwanzo kabisa, ambako hatukuanza huku mwanzo sisi, tunamuona Nabii Yusuf akimsimulia ndoto baba yake. Aya nambari 4 hiyo. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, idh qala Yusuf li abihi. Nabii Yusuf aliota ndoto ikamshughulisha, na kulivyopambazuka tu akaona hakuna kumsimulia ndoto hii isipokuwa ni baba tu. Na watu wenye hijri, watu wenye khubra, ni watu wenye kumdhukuru Allah na kumsabihi Allah huku wakitafakari viumbe alivyoviumba Allah. Hawa Allah amewapa elimu ya ziada. Umeelewana eh? Na miongoni mwa elimu ya ziada ambao watu hawa wanapewa, ta'wili al-ahadith, tafsiri za ndoto. Kwa hiyo hata Nabii Khizri alikuwa analijua hilo. Kwa hiyo Nabii Yusuf akenda akamsimulia baba yake ndoto hii, akamwambia ya abati, ewe babangu, inni raaitu, hakika mimi nimeona, ai manake fil manami, nilipokuwa nimelala, ahada ashara kaukaba, niliziona nyota 11, wa shams, jua, wal qamar, na mwezi, raaituhum, niliviona vyote hivyo, li, kwangu mimi, sajidina, ni vyenye kunisujudia. Tumesema sayari hizi ambazo Allah ameziumba, makusudio ni mwanadamu, maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ili ufahamu kwamba yote, yote kwa yote mlengwa ni mwanadamu, mtu lazima awe na akili ya ziada, awe na khubra kama alivyo Nabii Yaqub. Nabii Yaqub aliposimuliwa hiyo ndoto, kala, akamwambia ya bunayya, e mwanangu, la mwanzo kabisa, la taksus ruyaka ala ikhwatika, usije ukaisimulia ndoto hii kwa ndugu zako, kaka zako hao. Mzee Yaqub tayari kishawaburika wale watoto, wamekaa katika mikao ya kimtego mtego. Na mara nyingi swala la ndoto usije ukampelekea mtu wa mazobe mazobe, mpelekee mtu alokuwa dhihijri. Akamwambia usije ukawasimulia hii ndoto kaka zako hawa, na kama utafanya hivyo fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi.
Kwa sababu hawa watoto pamoja na yote wanafahamu, hawa watajua kwamba sasa kuna tunu inakunyemelea inakuja. Kwa hiyo watataka wapoteze ushahidi hapa katikati. Fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi. Inna shaitan lilinsan aduwwun mubin. Hayo maneno yapige mstari hayo, kwa maana mtu anapofika wakati akapata mghafala, akadhamiria jambo ambalo si jema, shetani anakuwa karibu naye. Tupo. Shetani akishakukuona tu au akishakukuoneni katika zile tetesi zenu, mnatetesa kuhusu mambo, mnaleta utesi kuhusu mambo ya madhambi na uadui, akisha kuona hilo tu, basi shetani hapotezi muda, anachukua nafasi hiyo. Ndio maana akasema inna shaitani lilinsani aduwwun mubin. Nitakupeni faida. Maana ya ndoto imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna tafsir wal bayani. Kuna tafsiri ya ndoto na bayana yake. Hii watu wenye khubra wanajua, kama alivyo Nabii Yaqub, kama alivyokuwa Nabii Khizri, Nabii Musa, mitume wote hao wanajua ile tafsiri wal bayani. Lakini sehemu ya pili ya ndoto ni ile hakikatul umur, hakika wa jambo. Wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Hapo sasa anafahamu ni mwenye Allah tabaraka wa taala. Sasa Nabii Yaqub akampa tafsiri na bayana ya ndoto, akamwambia wakadhalika yajtabika rabbuka, basi kwa ndoto hii namna hivi hivi atakuchagua Mola wako. Wayuallimuka min ta'wili alahadith, na atakuelimisha tafsiri za ndoto. Utakuwa unafahamu na wewe. Na siri ya kujua tafsiri za ndoto, kwanza Allah anakuotesha wewe. Unafanya ibada zako zile kiamul laili, unaleta dhikri, sasa anakuletea ndoto Allah, alafu asubuhi yake au kuna kupambazuka anakuletea maana yake. Ala, kumbe kitu fulani ndo hivi, kitu fulani ndo hivi. Yeye mwenyewe Allah anakuwa anakusomesha. Toka unakwenda kuzihadithia kwa watu maulamaa ndoto zako mpaka unakuwa unazifahamu wewe mwenyewe sasa. Wayuallimuka min ta'wili alahadith wayutimmu ni'matahu alayka, Allah atakamilisha neema zake kwako. Wa ala ali Yaqub, kama atakavyokamilisha kwa watu wa Yaqub, yani watoto wake, pamoja na mazobezobe haya. Mwisho atarudi kwenye mstari hawa. Age inasumbua. Wakati mwingine mtu anasumbuliwa na ile age. Ukiwa na watoto mabarobaro au wanawake vijari, uwe makini kweli kweli. Tayari adabu zao zinakuwa ndogo sana, washajiona na wao wamekuwa wakubwa sasa. Katika pahala ambapo wazazi wanatakiwa watumie hikma maradufu, wale watoto wanapokuwa tayari washaanza kubaleghe.
Hatari. Lakini akija akivuka stage ile, sasa anabadilika, anakuwa mtu mwingine kidogo. Subra katika ulezi ni kitu cha msingi. Wa ala ali Yaqub, pamoja na watu wa Yaqub, kama atammaha ala abawaika min qabl Ibrahim wa Ishaq, kama alivyotimiza neema hizi kabla huko nyuma kwa mababu zako waliopita huko nyuma tokea Ibrahim pamoja na Ishaqa. Inna rabbaka alimun hakim, hakika Mola wako ni mjuzi mwenye hikma. Hiki kipengele tulikiacha jana, sisi tukaanza laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi, hapo tulipoanza sisi, nakumbuka jamani. Kwa hiyo tumerudi huku ili tuunganishe ile kauli kwamba Allah ameziumba hizi sayari, makusudio ni mwanadamu na maisha yake. Na kama hizi sayari zinazopita katika vituo na mwanadamu anapita katika vituo. Nabii Yusuf miongoni mwa vituo alivyopita ni kule kutumbukizwa katika kisima, kituo kile. Tulisogea katika aya nambari 15. Sogea hapo. Falamma dhahabu bihi, walipoondoka na ndugu yao yule, wa ajma'u, na wakawa wamekubaliana, an yaj'aluhu, wende wakamtumbukize ndugu yao yule, fi ghayabati ljubbi, katika kisima chenye kina kirefu. Wameondoka na msimamo. Kule nyuma kule waliteta, hakika Yusuf na ndugu yake wanapendwa sana, na sisi ndio nguvu kazi, mzee hatupendi sisi. Kitendo cha kuwapenda watoto wadogo wasiokuwa na faida, na sisi ndo mabarobaro tunafanya kazi, huyu mzee huyu katika upotovu ulikuwa dhahiri. Zile ni tetesi. Ndani ya tetesi panajengwa dhamira. Sasa ile dhamira yao walikubaliana pale baada ya tetesi hizi zile kwamba wamtumbukize Nabii Yusuf katika kisima. Hapa sasa wameondoka naye, wa ajmau an yaj'aluhu fi hayabati jub, na wakakubaliana wende wakamtumbukize katika kisima chenye kina. Tukasema katika darsa ya jana kwamba baada ya kumtumbukiza ile washamwachia hivi, ndipo Allah tabaraka wa taala akamwita Jibril akampa habari ile, anamwambia ya Jibril, Yusuf kishatumbukizwa katika kisima, hajafika tu kule chini, na wala hajamuita haraka haraka, njoo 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 njoo, taratibu. Yusuf kishatumbukizwa katika kisima, nataka uende wewe uanze wewe kufika chini umuokote, au akae juu ya mgongo wako kabla ya kufika chini. Na Jibril hajafanya haraka haraka hapo. Haraka ya nini? Kwa sababu binafsi nyakati wanazozitumia ni tofauti, si nyakati hizi za madafu hizi. Nyakati zile alizozitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Miraji ndo zile. Akaondoka akarudi, kile kitanda bado kina moto moto. Bi Khadija kalala na mumewe, ile kugeuka huku na kugeuka huku, anamwona mumewe huyo hapo, kumbe kishaenda mbali, kisharudi. Haijachukua muda manake. Pengine mara kwanza alipeleka mkono hivi akamgusa, akarudi hivi. Mara pili akapeleka tena akamgusa. Hey. Distance ile, one chance one goal.
Sekunde moja tu inabadilisha matokeo. Bas kwa spidi ile sasa Jibril akapishana naye Yusuf kuliko mpweso wa jicho, tayari kafika chini akaokotwa. Na kutokana na kwamba hiki kilikuwa ni kituo, Allah anasema wa auhaina ilaihi, tukamfunulia wahai Yusuf kwamba latunabbiannahum, utakuja kuwapasha habari hii, biamrihim hadha, kutokana na kitendo chao hichi hatarishi. Wahum la yashuruna, hali ya kuwa wao washapotezea, wanaona imetoka hiyo, maneno ya vijana, imeisha hiyo, imeisha. Inna rabbaka labir mirsad, Mola wako katika malindizo tu. Kwa hiyo kile ni kituo ambacho alikipita Nabii Yusuf. Nabii Yusuf alipita katika vituo vingi. Kisa hiki kina tafsiri zile logic muhimu kabisa ambazo zimo ndani ya Qur'ani zinazohusiana na maisha ya mwanadamu. Kisa hiki. Na ndio maana hapa Allah alipoanza kwa kusema laqad kana fi Yusufa wa ikhwati, kwa hakika imekuwa Yusuf na ndugu zake ayatun lisailina, kuna dalili, kuna majawabu ya maswali kwa wale watu wenye kutaka kujua mambo. Ukitaka kujua mambo uje darasani humu, usikae katika vijiwe huko. Umeelewana eh? Njoo uje kusikiliza hii ahsan alhadith, bora ya mazungumzo ndo haya. Movie hii inakwenda hii, haichoshi hiyo. Leo ukisikiliza, kesho ukisikiliza, bado iko hot kabisa kabisa. Naam. Kwa hiyo hiki ni kituo ambacho amepita Nabii Yusuf, na katika mtiririko wetu kwenye aya nambari 18, tukitoka hapo kwenye aya nambari 15 ukishuka mpaka aya nambari 18 utalikuta swala la dhamira, dhamira ya mwanadamu. Tulizungumza kuhusu dhamira. Mwanadamu, dhambi inaanza katika dhamira, wa intubudu ma fi anfusikum au tukhfuhu. Na habari hii itaenda ufafanuzi wake huku mbele kidogo tu, lakini aya nambari 18 imekuja wajau ala kamisihi, wakaja pamoja na kanzu ya Yusuf bidamil kadhibi, ikiwa wameipakapaka damu ya uongo. Naam, mambo haya yanafanyika katika dunia, mambo haya yanafanyika katika dunia, watu wanapakapaka tu. Pia tukazungumzia kuhusu swala la asali, watu wanatengeneza asali alafu wanamtia nyuki. Asali ya nyuki hii, anakuonyesha ule nyuki alikuwa mle ndani, kamtia yeye, na unachungulia hii nyuki, nyuki mjini hapa. Kwa hiyo wakaipaka damu ya uongo. Siku moja kuna kakaangu mmoja alikuwa anaendesha gari Dar es Salaam. Hiyo gari kazi yake ilikuwa ni kuwabeba mapilot Wa ndege ya Ethiopia Airlines. Gari limeletwa kutoka Ethiopia special liwachukue mapilot tu pale Dar es Salaam. Yeye ndo akaniendesha hiyo gari. Binafsi ilipoletwa ile gari watu walishangaa shangaa sana. Gari zuri. Ikawa ya alfajiri anaenda kuwachukua mapilot wale katika hoteli zao, anawapeleka airport, wanarusha ndege. Sasa mambo ya kuamka alfajiri kila siku yakawa yanamchosha sana, akawa na usingizi mzito. Siku moja akatoka alfajiri, anapita barabara ya Pugu anakwenda uwanja wa ndege. Basi kakamata skani hivi, kumbe kalala. Gari inakwenda. Anakuja kushtuka katika zile taa za Tazara. Kipindi kile hapaja kuwa ile njia ya juu ile. Anashtuka taa hizo zinamruhusu. Toka zindukana anakwenda. Usingizi mwingi. Anasema nikikuhadithia utaona kama uongo. Allah kanilinda tu. Na vile alfajiri magari alikuwa si mengi, alhamdulillah. Sasa basi siku moja alipewa gari kama pickup hivi. Boss huyo, manager airport. Ile manager akamwambia, hii gari nakupa hii, lakini usije ukawapa watoto wangu. Watoto wake walikuwa maafiriti kama watoto wa Yakubu. Na wale watoto wakimuona tu ile brother, tupe gari tuendeshe, tupe gari tuendeshe. Ah, baba yenu hataki. Ah, tupe bwana. Ai baba achana naye bwana, tupe gari tuendeshe bwana. Siku moja bwana akaja kumpa mmoja, yule mkubwa wake, yule mkubwa wao, pick up nzuri. Alienda kuigongesha na nguzo ya taa. Gari kabonyea hivi katikati. Akasema, Hamad, leo sina kibarua. Akamwambia, mimi nimekuambia wewe hii gari wewe huiwezi. Ah, mistake brother, mistake. Mzee, si utamwambia tu. Utamwambia. Unachukulia simple eh? Basi anasema nilichokifanya hapo, tizama kitukio sasa. Wakaja jamaa wakamsaidia kuichukua ile gari, kuitoa katika ile nguzo, wakaisukuma wakaenda kuitia katika mtaro. Kutoka kwenye mtaro pale. Wakamwambia, wewe kamwambie bosi wako gari imeingia kwenye mtaro. Wakavizoa vile vioo vile, wakaenda wakavitumbukiza katika ule mtaro pale. Alafu akatoka akaenda kwa bosi wake, bosi, nimepata ajali, gari imeingia kwenye mtaro. Kwenye mtaro? Twende, twende, twende. Akachukua gari nyingine, wakatoka. Mhabeshi huyo. Janja kama nini na yeye. Nipeleke ilipo gari. Anasema humo nilisoma Ayatul Kursi hazina hata idadi. Anasema leo kishindo. Pointi yangu ipo vile vioo boshen vile kama ile damu ya uongo hii. Ndio pointi yangu ilipo hapo. Kufika iko gari hiyo hapo, ikasimamisha kidogo, akachungulia yule mzee. Oh, pole sana, pole sana. Akashuka. Kushuka akaichungulia, kama imejigonga na kitu hivi, lakini okay, bas bas. Twende tu. Aliona ule mpindo wa katikati ule, aliuona ule. Sema kama imejigonga na kitu vile, lakini basi acha. Allah mwenyewe tu. Fix hizi. Kwa sababu damu ya kupakwa pakwa inajuilisha, kama vile vioo vya kokotwa kokotwa vile vinajuilisha. Hajaingia kwenye mtaro yule, ile imepigwa na nguzo. Utasikia marehemu amekufa amechomwa kwa kitu chenye ncha kali. Athari zile zimeonekana vile. Inaonekana huyu kachomwa na kitu chenye ncha, hata kama washakijua ni kisu, hasemi kisu tena, anasema inasadikika. Watu wa sheria wana mambo hawa. Kachomwa kwa kitu chenye ncha kali, sema hivyo hivyo unaambiwa.
Mambo ya dunia haya basi hayajaanza leo. Sasa kauli hii, kala Nabii Yakub akawaambia wanawe, bal sawalat lakum anfusukum amra, bali nafsi zenu ziliwazaini mfanye jambo. Fasabrun jamilu wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Hapa kuna mambo mawili. La mwanzo ni kwamba ile dhamira inatangulia kabla ya kitendo, ndicho alichokuwa anawaambia Nabii Yakubu hapa mbele, wa in tubudu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihillah. Dhamira imetangulia kabla ya kitendo, la kwanza. La pili, watu wenye khubra siku zote wanaliegemeza jambo kwa Allah tabaraka wa taala, wana sifa hiyo. Tupo jamani? Ndio maana akasema fasabirun jamilu wallahu almusta'anu, Allah ni mwenye kutegemewa, ala ma tasifuna, kutokana na yale ambayo mnayadai nyie. Mimi namuegemea Allah. Tumeliona hilo eh? Haya, tukitoka hapo swala la watu wenye khubra kuliegemeza jambo kwa Allah utalikuta katika aya nambari 27 tena. Aya nambari 27. Hapana, twende katika ukinzani wa kielimu. Hii basi, hii inatosha hii. Ukinzani wa kielimu aya nambari 75 pamoja na aya nambari 76. Kama ule ukinzani wa kielimu tuliouona kwa Nabii Musa pamoja na Nabii Khizri, tunakwenda kuangalia katika aya nambari 75. Tumeona eh? Hapa linakuja lile swala la kuibiwa ile pishi. Tumeelewana eh? Swala la kuibiwa ile pishi. Lilipokuja kutoka lile tangazo, wale vijana wakasema kuanzia aya nambari 74, kalu wakasema tallahi, tunaapa kwa Allah. Vijana wale, laqad alimtum, nyinyi mnajua, ma jiina linufsida fil ardhi, sisi hatujaja hapa kufanya ufisadi. Tushakuja katika huu mji si mara moja si mara mbili, hatuna sifa mbaya sisi. Tayari kama kimeibiwa kitu, sisi hatujaiba, hatuna sifa hiyo. Wama kunna sariqina, na sisi hatuwezi tukawa wezi, kwa sababu wezi ndio mafisadi wenyewe. Ukisikia ufisadi, ukifisadi manake wezi hao. Hata mafisadi wa mali ya umma, wezi wale. So anasema wenyewe wamepiga, jamaa kapiga zile, kama kaipiga jamaa yule. Jamaa haimhusu yule, pale kapiga bwana. Mafisadi manake ndo wezi hao. Waliposema hivi wakasema, kalu, wakaambiwa fama jazauhu in kuntum kadhibina, nyinyi mnasema hamjaja kufanya ufisadi, nyinyi mnasema kwamba nyinyi sio wezi. Je, tutawalipa nini ikiwa mambo yatakwenda kinyume na hicho mnachosema? Tuwalipe ninyi kitu gani? Tuwalipe ikiwa mnachosema kitakwenda kinyume?
Qalu, wakasema jazauhu, malipo yake mtu huyo, man, yule ambaye wujida fi rahlihi, amekutwa na kilichoibiwa ndani ya mzigo wake, yule ambaye ndani ya mzigo wake kimekutwa kile kilichoibiwa, fahuwa jazauhu, huyu sasa ndo anastahiki kulipwa. Wakadhalika najzi dhalimina, na hivi ndivyo wanavyolipwa watu madhalimu. Tazama hapa hii sheria. Nakumbuka Nabii Musa yeye alikuwa na elimu ya sheria, hukumu za Taurati. Mfano wake ndo kama hii. Tumeelewana eh? Hii ni elimu ya sheria kwamba yule atakayekutwa na ngozi basi yeye ndo mwizi. Tumeelewana eh? Lakini sasa hii elimu nyingine hii ya khubra iko tofauti na elimu ya sheria. Hawa wamejikaza na zile elimu zao za sheria zile. Atakayekutwa na mzigo basi yeye ndo anastahiki aadhibiwe, tena iwe funzo kwa watu wengine. Sawa sawa. Lakini shekhe, pana mambo mengi hapa, mambo mengi dunia hii. Kwa hiyo wakaweka elimu yao ya sheria hapa. Sasa ile elimu ikawa ishawafunga ile, hawajijui wenyewe. Fabadaa, alipoanza msomaji wetu hapa, fabadaa, basi wakaanza ile searching. Tayari ukienda katika sehemu za bandari zile, hususan unapoingia bandarini, wakati unaingia, wakati mwingine mpaka unapotoka Mara nyingi unapotoka unapigwa searching, wakati mwingine unaweza ukakirihika wewe, pekua pekua mizigo ile kutoto yale maguo, alafu hayatii vile vile, weka pembeni, katie mwenyewe huko. Mashaka kweli kweli, lakini wako kazini wale. Basi ikaanza searching katika mizigo. Sasa hii searching kwenye mizigo haijaanza leo. Pekua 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 pekua, inakutwa miswaki, Colgate, haya toa toa. Vinaweza vikatolewa vitu pale katika mzigo mkacheka nyote, we uchune tu, ndo mambo. Basi wakapepua wakapekua wakapekua mizigo ya wale makaka wale, kabla wiai akhi, kabla yule mzigo wa yule ndugu yake wakauweka mwisho. Thumma stakhrajaha, kisha wakatoa ile pishi min wiai akhihi, katika ule mzigo wa ndugu yao, ikatolewa chup, hii hapa. Wakashtuka, hii jini hapa, ukifanya unaujua huu, watu wanaujua huu. Wakashtuka, wakaambiza pale pale, so pale pale wakaanza kuambizana pale, hii so hii Kadhalika kidna li Yusufa, hivi ndo tumemfundisha technique Nabii Yusuf. Fikiria kitu kimoja, kitendo cha kuchukua pishi, Sheikh Hamis, ukaichomeka katika mzigo wa mtu kificho ficho, kwa mtazamo hivi wa kawaida ni tendo baya. Baya si baya? Baya. Ukisikia mtu kabambikiwa pale bandarini pale, ile mtu anakuambia unaingia kwenye boti basi nichukulie mzigo wangu, mwambie shehe, una nini huo mzigo? Mna nguo tu. Tizama yule mtu ukimwona kakalia kifaulu faulu, usichukue mzigo. Kija kushikwa nao huko, Atakayekamatwa na ngozi ndo mwizi. Kuna watu wanabambikiwa, pengine kuna soo halali unatakiwa ukamatwe, lakini njia ya kukamatwa haijulikani, unabambikiwa tu. Basi kitendo cha kubambika si kitendo kizuri, lakini hiki Allah amekibariki. Ndio tunarudi kule kwa Nabii Musa. Nabii Musa ataendelea kuyaona mambo anayafanya Khizri kwa mtazamo hivyo wa kawaida si mazuri, na kwa mujibu wa sheria yanakiuka sheria, hukumu za Taurati, lakini Allah amezibariki kwa sababu zina mtazamo wa mbali zaidi. Faida yake ni kubwa kuliko hasara yake. Tumeelewana eh? Pengine unaendesha gari, gari ishakushinda, ukiipeleka huku unamgonga mtu mmoja, unamuua, lakini ukiipeleka huku unaua halaiki ya watu. Wala kumbambika yule mtu mmoja, utafanya nini sasa? Sema kungeenda kuteketeza mijitu chungu nzima itakuwa unamdunga tu. Jamaa akaua, sasa nitafanyaje? Imo hiyo. Naam. Kwa hiyo kitendo cha kubambika katika muonekano wa kawaida si kitendo chema, lakini hapa kimekubalika. Ndio maana Allah anasema kadhalika kidna, tumemfundisha mbinu liyusufa, Nabii Yusuf, kwa sababu makana liyakhudha akhahu, hakuweza kumchukua ndugu yake fi dinil malik, katika sheria ya nchi ile. Ukienda katika nchi za watu unagongewa visa kwa muda maalumu, ikimalizika visa yako uondoke. Wasafiri hao wanajua mambo ya visa. Wakati mwingine unasogeza siku mbele, kama bado mambo yako hayajaisha pale unasogeza sogeza. Lakini ikifika pahala ukiwa ni raia pahala resident, hapo huulizwi. Ndio maana vijana wanapokwenda nje anakwambia mambo yote, lakini kwanza tafuta uraia. Sijui tafuta gamba, wana gamba wenyewe wanaita. Pata gamba tu tayari. Gamba chiza kitwahuti hizo. Kaa gamba tu. Kwa hiyo ili upate ruhusa ya kuishi na ukubalike, basi lazima uwe raia. Sasa mbinu nyingi zinafanyika hapo, mtu kuingia katika nchi halafu akakubalika katika nchi ile. Sasa Nabii Yusuf katumia hii plan A. Kwa hiyo Allah anasema makana, hakuweza Yusuf liyakhudha akhahu, kumchukua ndugu yake, fi dini almalik, katika sheria za nchi ile, illa an yasha Allah, isipokuwa anapopenda mwenye Allah. Narfa'u darajati man nashau. Sikiliza maneno haya, tunakwenda kwenye adhana isha sasa. Allah anasema tunamnyanyua daraja yule tunayemtaka. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kila mwenye kujua yupo mwenye kujua zaidi. Nabii Musa anajua Taurati, lakini kakutana na kiboko yake Khizri, anajua zaidi. Watoto hawa wamejifanya wajanja kumtumbukiza Nabii Yusuf kisimani. Sasa Nabii Yusuf anawaonyesha kwamba mimi mjanja zaidi kuliko nyie. Yesu wajanja nyie, basi mimi ni mjanja zaidi kuliko nyie. Duniani watu wanazidiana ujanja ujanja, mnajua nyie. Wa adhanu lishai biidhnillah tabaraka wa taala. Naam, narfa'u darajati man nasha'u.
Tunamnyanyua daraja yule ambaye sisi tunamtaka. Wa fauka kulli dhi ilmin alim, na juu ya kila mwenye kujua yupo anayejua zaidi. Huu ndo ukinzani wa kielimu. Hapa ndipo walipopishana Nabii Musa na Nabii Khizri. Kuna watu wana elimu za mtazamo wa karibu, wengine wana elimu za mtazamo wa mbali. Hawa elimu zao njaa tu zinawasumbua, wametoka zao huko na kuchukua mizigo pale. Nabii Yusuf alikuwa anakwenda mbali zaidi ya ile njaa. Manake hii njaa mmeitaka nyinyi wenyewe kwa fisadi zenu. Wa fauka kullu dhi ilmin alim. Bas, angalia hali ilivyokuwa tete hapo. Pale pale yule mtoto kakamatwa, kawekwa lock up. Na wao hawa makaka wamechukua contact kwa baba yao kwamba watamrejesha yule kijana, na nyuma washaharibu. Tumeelewana? Polisi hawachani faili. Umekamatwa na kesi ya kubaka, wanaudhu billahi min dhalika, ukapelekwa kule, ukafunguliwa faili, ukenda mchakato ule, ikathibiti kwamba wewe si kweli hujafanya lile jambo, ukatolewa. Lakini ujue faili lipo, ujue faili lipo. Ukija kunaswa tena, hey. Shekhe, hapo umekwenda na maji kabisa kabisa. Kwa hiyo hawa tayari wana rekodi mbaya katika lile faili lao, ijapokuwa sasa haya yaliyofanyika hapa wao si watuhumiwa, lakini watamwambia nini baba yao mpaka waelewe, aelewe. Mmemchukua kaka yao, kaka yake huyu mmemjia kaliwa na mbwa mwitu. Mmemchukua ndugu mtu mnamjia kaiba. Enyi yenye. Sasa hili ndo akawa analifikiria. Sasa tizama hawa walivyokuwa wajuvi. Kalu, wakasema in yasrik, kama kweli kaiba ndugu yetu, in yasrik, kama kweli kaiba huyu ndugu yetu, fakad saraka akhul lahu min qablu, basi alianza kuiba kaka yake huyo. Kaka yake yenyewe ndio yuko pale. Nabii Yusuf amanyie in yasrik, kama kaiba huyu, fakad saraka akhu lahu min qablu, basi ameanza kuiba kaka yake. Hawa wana asili ya wizi hawa. Fa asarraha, tazama haya maneno sasa, hapo ndo utajua ladha ya Qur'ani sasa. Fa asarraha, akaifanya siri jambo hilo Nabii Yusuf. Fa asarraha Yusuf, akalifanya siri jambo hilo Yusuf, fi nafsihi, katika nafsi yake. Walam yubdiha, walam yubdiha lahum, na hajawadhihirishia. Wa in tukhfu ma fi anfusikum, kama mtaficha katika nafsi zenu, au tubduhu, au mtadhihirisha, yuhasibukum bihillah, Allah anahesabu. Kwa hiyo ile akaifanya siri Nabii Yusuf katika nafsi yake, walam yubdiha, hakudhihirisha lahum, kwa wao. Qala, lakini kuna neno likamtoka akamwambia, antum asharru makana, nyinyi ni wabaya zaidi kuliko hata huyo ndugu yao. Hawakushtuka wale, mambo yanakwenda vurugu vurugu tu pale. Sasa vipi?
Vipi? Tafanya nini? Wallahu a'lam bima tasifuna, Allah ndo mwenye kujua kutokana na yale mnayoyadai nyie. Akawamalizia hivyo. Kuna mmoja akasema, jamani nyie, hii game hii tuicheze, piga ua huyu mtoto tuondoke naye, bila hivyo kwa baba hatuna salama, niacheni mie. Wajanja hawa. Akamsogeza pembeni yule kiongozi, yani akamvuta Yusuf pembeni, akamwambia qalu, akamwambia ya ayyuhal azizu, ewe kiongozi wetu, ewe mheshimiwa wewe, inna lahu aba sheikhan kabira, huyu ana baba yake mtu mzima huyu, bora tuzungumze ukweli, ana baba yake mtu mzima. Fakhudh ahadana makanahu, basi mchukue yoyote kati yetu sisi badala yake huyu. Hata mimi kama utasema nichukue, lakini si huyu, nafasi yake huyu, kwa sababu inna naraka, sisi tunakuona wewe, minal muhsinina, ni katika watu wenye busara kweli kweli, mtu mzuri wewe, hatujaona baya lako wewe, wewe ni mtu mzuri. Unaonaje ukitusaidia kahili? Tunaomba, hatuamri, tunakuomba kama kuna uwezekano tusaidie kwa hili tu, mchukue yoyote, lakini huyu mtoto mwachie. Tazama, wamesahau huku nyuma walisema jazauhu man wujida fi rihlihi fahuwa jazauhu wa kadhalika najzil muslim, atakayekutwa na mzigo ndo huyo huyo. Sio amesema huko nyuma, wametia saini mkataba. Sasa hapa mambo yashakuwa mazito, wanataka kupenya. Fakhudh ahadana makanahu, mchukue yoyote miongoni mwetu nafasi yake. Inna naraka minal muhsinin, tunakuona wewe ni mtu mzuri. Sikiliza Yusuf anavyojibu. Kala, akamwambia maadha Allahi, najikinga kwa Allah. Nyie nataka msichukue rushwa mie. Nyie mpango wa kumvuta trafiki pembeni huu ndio unaitwa maadha Allahi, mimi najikinga kwa Allah, anna akhudha, sitoweza kumchukua illa man wajadna mataana iddahu, isipokuwa yule tulomkuta na mzigo. Inna idhan la dhalimu, tukifanya hivyo tutakuwa tunafanya udhalimu mkubwa. Mnaonaje nyinyi? Hata katika hizo sheria mnazojua nyie, mnahisi hapo nitafanya sahihi kweli? Aliyekutwa na mzigo akamatwe huyo huyo. Ukimbembeleza sana trafiki yule, nisaidie bwana, bima yangu imekwisha, sawa, kesho nitaenda kukata na hivi na hivi, sasa hivi na hospitali, oh, nakushtaki. Mimi sheria nimekukuta bima imekwisha na kushtaki. Sawa, lakini angalia na hiyo hali, binadamu mimi sasa hivi nina mambo muhimu niyafuatilia, ukizuia hicho chombo itakuwa mtihani. Oh, mimi sijui, kwa sababu kama ungelijua hilo ndio ungekata eti. Sasa ukimuona na kukazania sheria sheria, hana hisani na wewe, yule muongo hana cha sheria, hakujui, asiyekujua hakuthamini. Sasa ukitaka kumtia adabu, vuta uzi, mpige inspekta yoyote unomjua, mwambie hebu zungumza na huyu kuruti, ananisumbua hapa. Nani nani, mpe simu. Afande, saluti kwenye simu, mpe chombo chake huyo. Kauli moja, mpe chombo chake huyo. Basi sawa afande. Funguo wako. Hey. Unamwambia na ungeipeleka hii kituoni, ungeenda kuitoa wewe, ukaniletea huku nyumbani, ungeniletea. Si unanikia mkwara kwa hunijui. Kwa hiyo Nabii Yusuf alikuwa hana hisani nao, kakazania sheria kwa sababu hataki hisani, hana fair nao, Kwa sababu hawa watu anawajua. Akamwambia maadha Allah, najikinga kwa Allah. Tena kamtaja Allah sasa. An na'khudha illa man wajadna mata'ana indahu, hatuwezi kumchukua isipokuwa yule tulomkuta na mzigo. Inna idhan la dhalimuna, tukifanya hivyo tutakuwa madhalim. Ngoma ikagonga kuu, wakarudi. Sasa vipi? Kakataa, kakataa, kakataa. Sasa tunafanya nini? Sijui, hebu njoni pembeni kidogo. Wakaenda kukaa pembeni, wanateta tena, hebu njoni pembeni. Falamma staiasu minhu, walipokata tamaa na ile plan ya kwamba achukuliwe yoyote yule, kila akimfikiria baba yao anasema hakwendeki. Khalasu najia, wakajitenga, wakaenda kunong'ona. Watu wanapojitenga wakawa wananong'ona, basi huwa wanazungumza mambo yaliyomo ndani ya nafsi zao. Ukweli wa mambo hauzungumzi fawahisha. Watu wanapokaa katika kamati zao huko wanaambizana ukweli. Jamani, kwa nini limetokezea tukio kadhaa katika msikiti wetu? Imekuwaje? Watu wanakaa shura, hili jambo limetokezea mistake wetu, tuliweke wazi, tuliweke sawa. Wanaamua, linamalizwa. Lakini wakikaa pembeni katika zogozogo la watu, huwezi kuzungumza ukweli, lakini mkutane. Wakajitenga hao, khalasu najia, wakakaa pembeni. Qala kabiruhum, kaka yao mkubwa akasema, alam taalamu, je, hamjui nyie, anna abakum, tizama jeuri yake, kwamba baba yenu, jitoa yeye, anna abakum, baba yenu, kad akhadha alaikum mauthika, amechukua mkataba na nyinyi, mmekubaliana na baba yenu. Minallahi, tena mkataba huu Allah amewekwa shahidi. Mnakumbuka kabla hatujaondoka nayo kijana, min qablu na min qablu, na huko nyuma, ma farratum fi Yusuf, kama mlivyokosea kuhusu Yusuf. Mnalijua hilo? Anawakumbusha sasa. Falan abrah, mimi sitaondoka tu. Hili neno hebu lipige mstari, alafu mkumbuke Nabii Musa alimwambia, qala Musa idh qala Musa lifatahu la abrah hatta ablugha majmaa albahrain au amdhiya hukma. Allah anapoyatumia yale maneno yale yale, ina maana anakukumbusha kwamba ukitaka reference nenda kule. Ndio maana yake, kwa sababu Allah ana maneno mengi tu ya kutumia, ana misamiati mingi tu. Sasa amelirejesha lile jina lile la abraha, akasema falan abraha, sitaondoka mimi. Falan abraha, na hii lan kwa maana yeye kamwe hataondoka katika ile nchi. Falan abraha al-ardha, sitaondoka katika nchi hii, hatta yaadhana li abi, mpaka baba yangu atoe kauli kwamba mimi niondoke, kwamba kishanisamehe niondoke, hapo nitakuja, lakini bila hivyo siji. Au yahkum Allahu li, au Allah nihukumie nife huku huku, potelea mbali. Najiripua, anajiripua huyo, anachana chana mapasipoti yale, chaka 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 chaka, kimbizi mie, kimbizi au kimbizi wewe. Kujiripua hakujaanza leo. Maana yake kujiripua unapoteza ushahidi kwamba wewe unatoka wapi, unakwenda wapi, unapoteza. Akasema mimi hapa siondoki, najiripua. Wa huwa khairul hakimin. Hapo ndo kamjua Mungu ndo mbora wa mahakimu. Umejua leo eh? Sasa wewe unasema urudi, sisi tufanyeje? Kaambia ngoja nitakwambia ni kitu. Sikilizeni, mimi ndo mkubwa, mimi lazima hapa hata siwezi. Yule mzee kumkabili mimi siwezi. Sasa nyinyi irjiu ila abikum, rejeeni kwa baba yenu, nendeni kwa baba nakwambieni. Fakulu, tena kamwambieni baba, ya abana, ewe baba yetu wewe, Inna ibnaka saraka, mwanao kaiba baba, kaiba mwanao. Wama shahidna, na hakuna tulichoshuhudia sisi, illa bima alimna, isipokuwa kile ambacho tumekiona, hatuna jingine. Kama kuna mambo yamefanyika sisi hatujui, lakini tulichokiona ni hicho, mwanao kaiba. Wama kunna lilghaibi hafidhina, katika mambo ya siri sisi hatuyajui. Tulichokishuhudia mwanao kaiba na mzigo umekutwa katika begi lake. Kamwambieni baba hivyo. Hakubali baba. Baba hakubali. Twende na wewe. Mie sendi. Sikilizeni. Kama atakataa baba, mwambieni hivi, wasuila qaryata allati kunna fiha, aulize watu wa kijiji ambayo sisi tulikuwa tumeishi, au aulize, watasema watu wameshuhudia hili tendo, tukio hili limeshuhudiwa, aulize. Waliira allati aqbalna fiha, au ya ile misafara ambayo tulisafiri nayo vile vile, awaulize watu, watasema hili jambo limejulikana na watu wengi, mwambie aulize. Wa inna lasadikuna, hakika sisi tunachosema ni kweli, baba mwanao kaiba. Wale wakarudi, twende vipi? Okay, turudi. Wanyonge. Unaweza ukaenda safari kwa tamani usifike, kile ukikaribia unatamani usifike, unakaribia masahara nini, unajikokota, ushafika tu, hujaamini kwamba ushafika. Hodi, ndio umo, ingia sasa. Mzee yuko ndani kimya, analeta dhikri, machale yashamcheza, kuna jambo linakuja. Subhana subhana, jamaa anachungulia, oh, mzee analeta dhikri. Utasema wewe, sema wewe, sema wewe bwana, wewe ndio mkubwa, sema wewe. Baba shikamoo. Haja kukuta hiyo ile shikamoo, ananyanyua kichwa marhaba. Oh. Hapa ngoma. Baba, semeni, nasema nini? Zungumzeni nini? Manake baba mwanao kaiba bwana. Afu mambo kama haya sio kumkalia mtu karibu. Unaambiwa kuwe na distance pale, mkono haufiki. Pima masafa yale. Baba mwanao kaiba. Tayari wamerejea haya maneno, inna abnaka saraka, na hakuna tulichokishuhudia isipokuwa kile tulichokiona. Zaidi ya hapo mambo ya siri anayajua Allah, lakini tulichoshuhudia mwanao kaiba. Na kama huamini baba, waulize watu wa kijiji ile eneo, hii habari inajulikana na watu wengi baba. Hawajaulizwa kitu wao, wasema wao tu. Au ile misafara tuliosafiri nayo pamoja, watu wanajua kaiba yule mtoto. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Jibu alijatoka hapo. Oh, mzee atasema nini? Basi kauli alikuja kuitoa akawaambia, bal sawalat lakum anfusukum amra, bado nafsi zenu zilikuwa na kitu, kila siku mpate majanga nyie tu. Hakuna hiyo nafsi. Nafsi. Wakati mwingine anakuja mtoto, baba, biashara haziendi siku hizi, najitahidi, biashara haziendi, dukani watu hawapiti, maduka mengine watu wanauza, lakini mimi kwangu siuzi.
Mimi nina wasiwasi wale watu wa majirani, watu mahasidi, bana watu wachawi pale baba. Mimi bora pale nihame, si unaswali wewe? Unakwambia mambo gani? Unaambia habari ya kusali. Biashara baba, biashara si mambo ya kusali, biashara. Mimi ndo sisali mie. Nakuuliza unasali wewe? Naswali. Una amali mwanangu, kafanya amali. Hakuna cha wachawi, hakuna chuma ulete. Kafanya amali mwanangu. Bal sawalat lakum anfusukum amra, bali nafsi zenu zimewazaini kufanya jambo. Fasabirun jamilun, mimi nasubiri subira njema. Asallahu an yatiani bihim jamia, Allah anaweza kaniletea wote wawili, Yusuf na ndugu yake, wote kwa pamoja. Innahu, hakika yeye Allah, huwa al-alimul hakimu, yeye ndio mjuzi na yeye ndio mwenye hikma. Tunasimama hapa.